Leo hii ningependa tukutane hapo chini kwa comments na utaniambia ukweli wako kutoka moyoni. Utaacha ushabiki na utasema tu ukweli kuhusiana na jambo hili ambalo Zuchu amelifanya siku ya leo. Unajua Zuchu tumeanza kumfuatilia vizuri kabisa kuanzia miaka ya 2020 pale 21, na kuna baadhi ya watu wanajua tabia nzuri za Zuchu, lakini pia wanajua tabia mbaya za Zuchu. Na moja kwa moja kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kuhusiana na Zuchu, watu wengi wanasema Zuchu hatujamjua vizuri. Unajua katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amepata bahati ya kudeti nao, kwa mfano Zari the Boss Lady alikuwa anajulikana kabisa kwamba akiingia nyumbani kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye alipendelea sana mapishi, alikuwa anapenda sana kupika na vitu kama hivyo. Hayo ndio mambo ambayo tulijua kutoka kwa Diamond Platnumz. Na this time Diamond Platnumz yupo na Zuchu, na imekuwa ni ngumu sana kujua kwamba Zuchu anapendelea kufanya nini pale ambapo anakuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini akiwa nyumbani kwake Zuchu anatuonesha jinsi ambavyo anapika na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna hii hapa video inamuonesha Zuchu leo hii ameamua kuingia jikoni, ameamua kupika na ameamua kupika vyakula vya baharini. Sasa moja kwa moja kuna comments mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo Zuchu anapika na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa Zuchu ni kama anatuibia. Kuna wengine wanasema hapana, yuko vizuri tu na anaonekana anapika vizuri na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine kiundani kabisa hapo chini kwenye comments, watu wengi wanasema hapana, Zuchu kwanza kabisa vyombo vya kupikia havijakaa vizuri, ni vyombo ambavyo vimechubuka na inaonekana kabisa ni vya bei rahisi na vitu kama hivyo. Kwa status ya Zuchu ilibidi apikie vyombo fulani hivi, kwa mfano vya Nandy vile vya sasa hivi, na Zari the Boss Lady pia anajitahidi kuwa na vyombo vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana vyombo vya Zuchu, watu wengi wanasema namna ambavyo Zuchu anapika nyanya zake na vitu kama hivyo ni kama kuna mchanganyo fulani hivi ambao huwa haueleweki sana. Hivyo watu wengi wanasema hapa tunampa Zuchu 30% kwenye swala zima la kupika. Lakini pia kitu ambacho kimenigusa mimi, unajua Zuchu ni msanii mkubwa sana, na mara nyingi sana wasanii wakubwa na vitu kama hivyo ni watu ambao wanajali sana mambo ya usafi na kuhakikisha kwamba sehemu ambazo wanapikia inabidi ziwe safi. Hayo ni mambo ya kawaida pia, hata kama ni mtu wa kawaida itabidi uwe namna hiyo. Sasa kitu ambacho kimenishangaza zaidi mimi hapa Hans David, ukiangalia ukutani pale, jinsi ambavyo Zuchu anapika hapo ukutani pale kuna vimichuzi vile ambavyo vimedondokea ukutani, na hivi vimichuzi inaonekana ni vya jana, vya leo na vitu kama hivyo. Hivyo inaonekana kuna muda ni kama anajisahau kusafisha hapo ukutani, na hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo nimeliona siku ya leo. Lakini pia ule mwiko ambao anakorogea mboga ni kama ameulowesha sana, yani imagine kwamba mwiko umekuja hadi huku juu umeloa na vitu kama hivyo. Ukipakuliwa na mwiko wa namna hiyo unaweza ukajisikia kinyaa kidogo. Hivyo kuna vitu vidogo sana ambavyo Zuchu itabidi abadilike kuhusiana na swala zima la usafi akiwa jikoni. Lakini chakula jinsi ambavyo amepika na vitu kama hivyo, watu wengi wamemsifia kwamba anapika vizuri, lakini kuna vitu vidogo tu vya usafi na vitu kama hizo ndivyo itabidi azingatie haswa akiwepo jikoni. Imagine anapokuwa jikoni harekodi kote, anarekodi kwenye sufuria tu pale, huku mfano kwa Zari the Boss Lady utaona anajiamini vizuri, anarekodi jiko zima, anaonyesha lilivyo safi na vitu kama hivyo. Sasa kwa Zuchu pengine chini pale kuna uchafu, kuna nyanya nyanya na nini, ndio maana analengesha pale kwenye sufuria tuonesha mapishi. Lakini ukiangalia ukutani na vitu kama hivyo ni kama sehemu haijakaa safi na salama. Bana, mimi sijajua. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia jambo hili unahisi ni la kawaida tu au hapo ni unahisi kwamba Zuchu anazingua. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa